Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika runinga zetu za Voice of Victory, leo hii ninawakaribisha katika kipindi cha afya ambacho kinaletwa na dada wetu Medical Missionary Judith Nabwire. Hiki kipindi kinaanza kutoka masaa ya saa 2:30 mpaka saa 3 katika siku ya Jumatano kila wiki. Kwa hivyo ninawakaribisha kila mmoja wetu ili aweze kuchukua nafasi yake, ili aweze kujifunza mengi kupitia kwa hiki kipindi cha afya. Sasa siku ya leo niko na dada wetu Judith, karibu sana katika runinga zetu za Voice of Victory ili tuweze kujifunza mengi kupitia kwa hiki kipindi cha afya. Sasa kabla hatujaanza kujifunza, ningependa tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu ili aweze kutangulia, atufundishe yale ambayo tutakayo yaongea kwa wale ambao watakuwa wakituangalia na wale ambao watakuwa wakitusikiza. Hebu na tupate ombi. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu unataka tujifunze afya ili tuweze kuwa na miili ambayo itakayokuwa ya kukutukuza wewe. Wakati huu ninamkaribisha dada wetu atakapoenda kuongea, mapenzi yako iweze kutendeka na yale yote atakapoenda kuongea yapate manufaa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sasa wakati huu nataka nikukaribishe Judith ili uweze kuendelea kutufundisha yale ambayo Mungu amekuandalia uweze kutufunza. Karibu sana.
Asante sana dada Karen, barikiwa.
Asante. Karibu sana.
Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.
Karibu sana ndugu, dada, kijana, msikilizaji, mahali popote ulipo. Karibu katika studio za Voice of Victory Radio pamoja na TV. Hakika vile dada Karen amenikaribisha, tutakuwa tunaendelea kujifunza kuhusu afya. Kabisa tunataka tuweke misingi tunapoanza siku ya leo. Tujiulize ya kuwa hakika magonjwa husababishwa na nini? Tunaona ya kuwa hakika dunia imegonjeka kila mahali. Mwanadamu amepitia machungu, lakini haikuwa ni nia ya Mungu ya kuwa mwanadamu apate kuwa na machungu. Na ndiyo tunaona ya kuwa afya za wanadamu zimedhoofika, tumedhoofika kabisa kiafya. Ni nini hii hakika ambayo imesababisha magonjwa? Tunaona kuwa hakika Mungu alipoumba mzazi wetu wa kwanza ambayo ni Adamu pamoja na mama wetu Hawa, kulikuwa ni kuzuri shwari kabisa, lakini dhambi ikaingia. Kwa nini dhambi iliingia? Ni kwa sababu kutotii. Ndiposa ndio Mungu akaambia Adamu ya kuwa hakika ukila hili tunda hautakufa, lakini ukila hakika utakufa. Lakini shetani ni mubaya, akaja akamdanganya mzazi wetu Adamu. Hakika Adamu akala tunda lile, na vile Mungu akisema neno lake lazima litimie. Alipokula kifo kiliingia. Lakini Mungu wetu ni mwema, ako na upendo. Hiki kifo kilipoingia, Mungu akageuza hiki kifo, akasema itakuwa ni kulala. Akasema kule juu mbinguni, na nikamtume nani ili apate kwenda kuokoa mwanadamu. Ndiposa ndio mwanawe wa pekee Yesu Kristo akasema, nitume mimi niende nikamuokoe huyu mwanadamu, ambapo hakika kama hatutamuokoa machungu hasa ya magonjwa tunapoongelea kipindi cha afya, mwanadamu ataumia sana. Yesu akasema, nitume mimi niende nikamuokoe huyu mwanadamu. Ndiposa ndio Yesu akaja. Wapendwa, tumetambaa, tumetapakaa katika dhambi. Dhambi imelete maumivu mengi sana, ambao hakika hata katika familia zetu, katika miili yetu, yani dhambi imetuletea machungu kabisa. Lakini huku kufa ambapo Mungu alisema mwanadamu anafaa kama hatii afe, Mungu vile nilisema akageuza kabisa. Na ndio tunaona ya kuwa mwanadamu katika kiafya ameumia sehemu nne. Ameumia kimwili, tumeumia kiroho, tumeumia kimawazo na pia tumeumia kijamii. Huu wote ni uchungu ambao umetujia, ambapo hakika dada, ndugu yangu, mahali ambapo unanisikiliza, imelete afya ambayo sio nzuri, afya ambayo ni mbaya, ambapo tena mwanadamu amemalizia kufa. Kimwili ninaweza kusema ndio sisi kama wanadamu tunazingatia sana. Tunaona ya kuwa tunapougua mwili hapo ndio tunakufa. Lakini wacha niwaambie hata yale ambayo nimetaja pia inafanya hakika tumekuwa wagonjwa wa kufa. Kwa sababu ya hiyo imefanya mwanadamu haishi kwa muda mrefu. Wengine tumekatisha maisha yetu kabla miaka zetu hazijatoshea. Ndiposa ndio tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 90, chapter 90 verses 10, inasema ya kuwa sasa miaka ya mwanadamu itapunguzwa, ikapunguzwa mpaka miaka 70. Na tuelewe ya kuwa hapo kitambo vile dunia iliumbwa, wakina Methuselah walipoishi, tunaona ya kuwa Methuselah alikufa na miaka 969. Miaka zikarudi zikapunguzwa kabisa kabisa. Tukaona Enoch, yule aliyekuwa anatembea na Mungu, yeye hakufa, hakuonja kifo, lakini tena hakukuwepo hapa duniani. Kama mtu anapotea, si hivyo sasa ni kama kifo. Akachukuliwa juu mbinguni akiwa na miaka 300. Bado mwanadamu aliendelea kutambaa katika dhambi.
Yaani kuogelea katika dhambi. Ndiposa ndio tena tukaona yule aliyekuwa anaongoza watoto wa Israeli, huyo ni Musa. Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, aliyechaguliwa kuongoza watoto wa Israeli kuelekea Kanani. Alifanya kazi ambayo ilikuwa ni nzito kabisa. Lakini kwa sababu ya dhambi, tunakumbuka alipokuwa anaongoza watoto wa Israeli, tukaona ya kuwa wakamsumbua, yaani wakataka, tunataka maji. Badala ya angeongea na mwamba, Musa akapiga mwamba. Tena hakupiga mara moja, alipiga mara mbili. Miaka zikapunguzwa. Musa tunaona alikufa na miaka 120. Alikuwa na mwenzake pia ambaye ni ndugu yake, alikuwa ni Haroni. Haroni huyu naye alikufa na miaka 100, yaani miaka 110. Jameni, ndugu msikilizaji na dada yangu, mahali ambapo unanisikiliza, angalia jinsi miaka zimerudi kupunguzwa kwa sababu ya dhambi, na hiyo tayari ni afya mbaya. Ndiposa ndio Biblia ilipokuwa inaandikwa, ndugu msikilizaji, ikasemekana ya kuwa sasa miaka ya mwanadamu itarudi kukua 70. Wewe piga hesabu, kwani tangu Biblia waiandike ya kuwa miaka za mwanadamu zitakuwa 70. Je, saa hizi sijui kama tena Biblia hakika ingeandikwa, pengine miaka za mwanadamu zimepunguzwa mpaka 40. Na bado Mungu akasema ya kuwa hakika kama miaka ya mwanadamu itafika 70, wale ambao watafikia hizo miaka tena hawatakuwa na raha, yaani watajazwa na magonjwa. Ni wachache tu ambao, ndugu msikilizaji, wanapofika miaka 70 ambao hawajapatana na magonjwa sugu. Na ndiposa ndio Mungu akasema itakuwa tena ni miaka ambazo zitakuwa na shida. Ukifikisha miaka 70 na hiyo ni bashishi ya Mwenyezi Mungu, lakini itakuwa ni ya shida nyingi, magonjwa yatakuwa mengi. Na hakika unaweza kuniunga mkono, mtu anapoanza kufikia miaka 50, anaanza kusikia miguu zinamuuma, ugonjwa wa presha unaanza kuingia, ugonjwa wa sukari unaanza kuingia, mgongo inaanza, sijui ni kansa, sijui ni nini. Kweli kumbe Mungu wetu vile aliahidi ni ukweli kabisa. Neno la Mungu ni la hakika na ni la ukweli. Lakini Mungu wetu ametaka mwanadamu tukae na maisha ambayo hayana magonjwa. Tusikuwe na uchungu ule ambao umetambaa, hata kama tutakufa. Ndugu msikilizaji na dada yangu, hata kama tutakufa, ni kulala tumeahidiwa. Tulale tu polepole tukitumainia ya kuwa hakika Yesu Kristo atakaporudisha ufalme wake mara ya pili, atakuja atuchukue, atupeleke kule juu mbinguni, mahali ambapo tukisoma Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambao Mungu Yesu Kristo alikaa na sisi hapa duniani. Yaani akapitia, akaona jinsi mwanadamu anapitia machungu. Ndiposa ndiye akasema, nyinyi msife moyo. Hata kama unaugua, dada yangu ambaye ananisikiliza na ambaye ananitazama, dada mpendwa, ndugu, kijana, unaumia, Mungu akasema usife moyo. Uchungu ambao unapitia, nilikaa hapo duniani, niliona jinsi uchungu. Kama ni njaa Yesu alipitia, kama ni kudharauliwa. Unajua wengine hata wanakufa kwa sababu ya kudharauliwa, mpaka mtu anakosa tumaini, inampeleka chini pale mavumbini. Ndiyo Yesu akasema, jipeni moyo, mimi ninaenda kuwaandalia makao, ili jameni nitakuja kuwachukua, ili nilipo nanyi muwe. Na ndiyo tunaenda mpaka katika kitabu cha Revelation, that is Ufunuo 21 kuanzia 1 mpaka 4. Inasema jameni, hata tutakaa mahali ambapo hapatakuwa, mahali ambapo hapatakuwa na uchungu, hapatakuwa na kilio, hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na kifo, hapatakuwa na kulia. Atatupanguza machozi. Je, mpendwa, unapokaa pale unaumia kiasi gani kimwili? Jipe moyo. Neno la Mungu linakuambia na linakupa tumaini. Hata kama unaumia, wengine hakika munaumia na mtaenda kumalizia kufa, lakini kuna tumaini. Tujipe tumaini. Mungu wetu ametuahidi na Mungu wetu ametubebea machungu. Kama Mungu hangebeba machungu, hakika mwanadamu saa ile ya kukufa angelia zaidi, angepiga yowe kubwa ambalo hakika kifo hiki tungekiogopa kabisa. Lakini angalia vile Mungu wetu ni mwema. Saa ile mwanadamu pengine anaenda kulala, analala pole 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 pole, kwa sababu Mungu wetu hakika Yesu anatubeba katika kifuani mwake. Kwa hivyo ndio Mungu anatuahidi, usiogope, mimi niko pamoja nawe, usiogope. Kwa hivyo ndugu mpendwa, sehemu ya mwili ambayo mwanadamu anapenda sana, tutakuja kukufundisha hakika jinsi ya kuzuia magonjwa. Tuone ya kuwa magonjwa haya ambayo yametuletea shida kabisa, uchungu mwingi, magonjwa inaletwa na nini? Na magonjwa haya yanaweza kuzuiwa namna gani? Na tena haya magonjwa hakika yanaweza kutibika namna gani? Ndugu mpendwa, endelea kabisa kutusikiliza katika studio hizi za Voice of Victory. Mungu wetu ako na matumaini kwetu. Mungu wetu ako na jibu. Tutakuja kuona ya kuwa hakika magonjwa kama kansa yanaletwa na nini na tunaweza kuzuia namna gani. Tunapoangalia kama sasa kweli kansa haina dawa, lakini mzungu alisema ya kuwa prevention is better than cure, yaani kuzuia ni kuzuri sana kuliko kuponya. Niseme ule ugonjwa wowote, ni vizuri tupate kujifunza kuzuia. Tutaona magonjwa kama ya sukari, tuone magonjwa kama ya roho, tuone hakika magonjwa mpaka ya kiakili. Kumbe magonjwa ya kiakili pia yamefanya watu kukosa afya nzuri na wamemalizia kifo.
Kumbe mwanadamu angeishi maisha ambayo hakika ni marefu sana, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumejikosea, tumekataa kutii, tumekataa kutii sheria za afya. Na unajua sheria za afya zinaendanisha pamoja na sheria za Mwenyezi Mungu. Tunapoona mwanadamu, yaani mzazi wetu wa kwanza, alipokataa kutii amri ya Mungu. Na wacha niwaambie hii amri ya Mungu, watu wengi wanasema, oh, mbona Adamu angetii Mungu, Adamu angetii hatungekuwa kwa haya majanga ya kuumia, ya shida nyingi. Lakini kumbe hata na sisi bado tunakolea pale. Tunauliza kama ungekuwa wewe unajiangalia mahali pale. Lakini hata saa hizi sheria za Mungu bado zinaendelea. Mbona hatuzitii? Mbona mimi sizitii? Na mbona wewe pia hutii? Kwa hivyo kidole tunapo muonyesha ya kuwa Adamu alikosea, na sisi vidole vingine vinne vituangalie navyo vituulize, na mbona wewe hutii? Lakini ninaweza tena kusema ya kuwa sisi tuko mahali pazuri. Adamu hakukuwa na kile kitu ambacho anamulika aone Mungu hakika vile alikuwa anasema ni ukweli. Lakini sisi tuko na kile kenye tunamulika, that is, it is just like a mirror. Yaani tunaona kumbe Adamu vile alikataa kutii, hiki kilitendeka. Mbona sasa tuendelee jameni? Lakini Adamu pale hakuwa ameona kwa mtu yule yoyote ya kuwa kumbe Mungu hakuwa anafanya mza. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuambiwa na alikuwa atii. Lakini alipokataa kutii, tunaona matokeo. Sisi tuko mahali ambapo ni pazuri sana, kwa sababu yani mifano, tunaona mfano kwa Adamu. Kumbe tunapokataa kutii, hakika vile Mungu amesema litatendeka. Sasa ndugu mpendwa, tutakapokuwa tunaendelea kujifunza yale ambayo yanatakikana katika afya zetu, kwa nini nisifuate? Kwa nini na wewe pia usifuate? Kwa sababu tusipofuata, tujue ya kuwa maafa yatatokezea. Sasa tunaona ya kuwa tunapofuata maagizo ya kunywa, tunafaa tufuate maagizo ya kunywa pia yako. Tunaona tusipofuata maagizo ya mahusiano, kumbe mahusiano pia yanatuletea magonjwa. Mahusiano yanafaa yawe mazuri. Yanapokuwa mabaya, miili zitadhoofika, ama minds, ubongo utadhoofika, na haya yote yatatuletea magonjwa. Na jinsi unavyofikiria, that is mind. Ukifikiria visivyo, that is negative. Ujue ya kuwa tayari umeshakaribisha magonjwa katika mwili wako, yaani msongo, that is stress. Ndugu msikilizaji, unajua ya kuwa stress nayo pia inaua. Watu wengi ambao wamelazwa hospitalini, usifikirie pengine ni magonjwa ya malaria ndio inawaua, ama ugonjwa wa sukari, ama ugonjwa wa COVID-19, ama ugonjwa wa HIV. Kumbe wengi wamelazwa pale kwa sababu ya msongo, kwa kimombo stress. Pia hakika imeleta magonjwa. Kwa hivyo msikilizaji, chagua kuishi. Uchague kuishi. Tunaambiwa ya kuwa pesa nyingi zimetumika kwa sababu ya magonjwa, like 3 trillion dollars ambazo zimetumika ili watu wapate matibabu, watu wapate kupata afya.
Hata mtu anapoendelea kufanya kazi, mtu anapokuwa anajiendeleza, mara nyingi sana, kwa sababu dunia imekuwa na uchungu, pesa nyingi sana zinaenda kwa matibabu. Miili zetu zimedhoofika kila wakati. Hata government inapopanga pesa, I'm sure pesa ambazo zinaelekezwa kwa afya ndizo pesa nyingi sana kuliko pesa zile zozote. Tunaambiwa ya kuwa wale ambao ni watafiti, researchers, wameona ya kuwa lifespan ya mwanadamu ina depend kwa lifestyle, tabia yako, tabia yangu, tabia yangu, yani mazoea yangu. Ninazoea kufanya nini? Ninazoea kukula nini? Ninazoea kukaa kivipi? Ninazoea kufikiria namna gani? Hivyo ndivyo researchers wameona. Vile wewe unazoea, angalia na nijiangalie, nazoea vizuri ambayo itanipatia percentage kwa afya yangu ama nazoea vibaya vibaya. Tutakuja kuangalia haya mazoea. Tunaweka tu tuone, huu ni utangulizi, tumezoea namna gani? Kwa hivyo tunaona hivi, mambo ya afya haijalishi. Tunapomalizia, afya haijalishi inaenda kwa mtu ambayo ni tajiri ama mtu ambaye ni maskini. Yaani wacha nikuelezee, afya, yaani kuugua hakuchagui. Kuna tukujia sisi wote ambao ni masikini ama uwe tajiri. Kwa hivyo karibu sana, tutaendelea tena na kipindi chetu. Tutaanzia hapo tuone vile afya haichagui uwe masikini uwe tajiri. Ndugu mpendwa, karibu katika studio zetu za Voice of Victory ambapo utapata mambo ya afya na utajisaidia. Mungu wetu apate kukubariki mahali ambapo ulipo. Asanteni.